Non, nous sommes heureux bien sûr de la qualification.
Na furaha kupata ushindi katika mechi ya leo, sababu biashara imebadilika, ni tofauti na biashara ile ambayo iliyopita. Leo wameboresha timu yao, na pia kwa upande wa Yanga kulikuwa karibia wachezaji 10 ambao hawakuwepo. Hata ukiangalia leo Morocco pia tena ameumia, anaingia tena kwenye idadi ya wachezaji ambao walioumia. Lakini kizuri ni ile kwenda kwenye hatua inayofuatia. Wenyewe mliona mechi kama ilivyokuwa, wametengeneza nafasi nyingi, wamekosa nafasi, so ni mpira.
Toi, quand ta femme en a
Uwe mwana mpira sawa, uwe mwana soka. Timu inapokuwa haina wachezaji 10, jua kabisa kama lazima kutakuwa kuna gap ambayo inaonekana ya kutokuwepo na wale wachezaji 10. So ndio kitu ambacho kama mlichokiona kama kulikuwa kuna utofauti ni kutokana na kutokuwepo kwa wale wachezaji.
Pas que le match contre Mtibwa qui va être difficile, tous les matchs vont.
Mechi zote za Yanga ni ngumu. Sio tu mechi ya Mbeya, ya nani ya Mtibwa kwenye ule uwanja. Kweli anajua kama uwanja ni mbovu, lakini pia wanajiandaa kutokana na ule uwanja ambao watakaochezea. Kitu kingine ambacho anachoongelea kusema nyinyi msiambie mashabiki, so msizungumze tofauti na labda na mpira jinsi ulivyo kwa mashabiki, sababu angalieni nyinyi wenyewe jinsi mpira unavyoenda. Kwa mfano kama mechi ya Mbeya City alipata goli ambayo ni halali, watu wakakataa kama sio goli nzuri, unaona. So ina maana ile pointi 3 ilikuwa ni ya kwake. So hicho kitu inabidi na nyinyi hata waandishi inabidi hicho kitu mkiangalie kwa undani.